Waziri wa Michezo Ababu Namwamba anatarajia mashindano ya mwaka huu ya WRC Safari Rally Kenya kuwa na ukinzani mkubwa na pia kuwavutia mashabiki wengi kwa sababu ya fedha zilizowekwa kwenye ama zilizowekezwa kwenye mashindano yenyewe na serikali pamoja na wadhamini. Mashindano hayo yatakayoandaliwa wakati wa sherehe za Pasaka yamepokea udhamini wa zaidi ya shilingi milioni 100 kutoka kwa benki ya KCB na yatakuwa na mkondo wa tatu kwenye msururu wa mashindano ya magari ya WRC.
As a government, we take pride in the fact that through the WRC, we have the opportunity to showcase the beauty of Kenya to the entire world through sports tourism. As a result, it's expected that Kenya will earn over 7 billion Kenya shillings in foreign exchange, money that, when pumped into the economy, will go a long way in supporting the livelihoods of millions of Kenyans.
Commits towards the sport to global elite levels. We are proud to join the government of Kenya and other partners of the Safari Rally and look forward to working together in making this dream a reality.
It is now 40 days to the Safari Rally Kenya this year. My team is working round the clock to deliver a successful event. This year's event covers a total distance of 1,200 kilometers with 355 kilometers of 19 competitive stages.